Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maisha yameanza kurejea taratibu baada ya mwaka mmoja wa janga la korona. Dunia inaadhimisha siku ya wanawake duniani kwa matukio mbalimbali. Baba Mtakatifu Francis aondoka Baghdad, Iraq baada ya ziara siku tatu ya kihistoria. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni Jumatatu nyingine. Jina langu ni Mary Mgawe. Kwa wanawake wenzangu na kutakieni heri ya sikukuu ya wanawake ulimwenguni. Twende pamoja. Ni mwaka mmoja sasa tangu amri ya kufunga shughuli za kiuchumi, biashara na watu kuamriwa kubaki nyumbani Marekani kutokana na janga la virusi vya korona. Mamilioni ya watu walipoteza ajira, wengine wakilazimika kufanya kazi kutoka nyumbani, wanafunzi wakisoma kupitia mitandao kutoka nyumbani, huku biashara nyingi zikifilisika. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Michelle Quinn anaripoti kwamba baada ya hali hiyo nzito ya mwaka mzima, maisha yanaanza kurudi kwa polepole. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Mwaka mmoja uliopita, miji yote hapa Marekani ilianza kufunga shughuli zake kwa sababu ya virusi hivyo vya hatari. Tangu wakati huo, zaidi ya watu nusu milioni wameshafariki kutokana na maambukizo na kumekuwa na zaidi ya wagonjwa milioni 29 wa COVID-19 kulingana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins kinachofuatilia janga hili kote duniani. Hii leo taifa limefikia mahala pa kuanza kupata afueni. Mpango wa Rais Joe Biden wa kufufua uchumi utakaogharimu dola trilioni 1.9 unatarajiwa kuidhinishwa karibuni na Baraza la Wawakilishi baada ya kuidhinishwa na Baraza la Senate. Nayo chanjo ya tatu kutoka kampuni ya Johnson and Johnson imeanza kutolewa baada ya kushatolewa zile za Pfizer, BioNTech na Moderna. Licha ya hayo yote, kuna wasiwasi kwamba baadhi ya majimbo kama vile Texas na Mississippi yamefungua kwa haraka shughuli zake, kuondoa amri ya kuvaa barakoa pamoja na kufungua migahawa yote. Wakuu wa majimbo hayo wanasema ni juu ya raia wenyewe kuchukua tahadhari na kujiweka katika hali ya usalama na wala sio jukumu la serikali. Baadhi ya maafisa wa afya wanatoa onyo kali kama Dr. Ashish Jha wa chuo kikuu cha Brown alipozungumza na kipindi cha ABC.
Given how close we are to the finish line,
Ukichukulia kwamba tupo karibu kabisa na kumaliza mbio zetu, basi mtu yeyote atakayeambukizwa hii leo na kufariki baada ya wiki 3 au 4 ni yule mtu ambaye angeliweza kupewa chanjo mwezi mmoja kutoka sasa. Ndiyo maana ni muhimu kuendelea na hali tuliyonayo hivi sasa kwa muda mdogo zaidi.
Magavana wengi wameanza kuweka malengo ya lini itakuwa ni sawa kuondoa amri ya afya na zile zinazomhitaji mtu kuvaa barakoa. Ohio itaondoa amri yake ya lazima kuvaa barakoa pale jimbo hilo litakuwa na watu 50 kati ya 100,000 walioambukizwa. Kwa hivi sasa ni watu 179 wanaoambukizwa kwa watu 100,000, anasema Governor Mike DeWine.
With the vaccine, we're now on the offense.
Kutokana na hii chanjo, hivi sasa tuko katika hali nzuri ya kujikinga, lakini huko Ohio hatutaweza kulegeza msimamo wetu. Tumegundua kwamba hizi barakoa zinafanya kazi vizuri sana.
Sasa mahala pamoja ambapo kuna changamoto ni kufunguliwa shule. Tayari kuna asilimia 27 ya wanafunzi kote nchini ndio wanasoma kutoka nyumbani peke yake, na kuna kampeni kubwa katika miji mingi ya kuanza kuwapa chanjo walimu na wafanyakazi wa elimu ili kuweza kurudisha watoto madarasani kwa haraka iwezekanavyo. Lakini mfano huko Cleveland, mji mkuu wa Ohio, gavana alikuwa na lengo la kuwarudisha wanafunzi tangu Machi mosi. Gavana DeWine anasema ana matumaini hata hivyo mambo yatabadilika kwa haraka na wanafuraha jimbo hilo linaweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Naam, na tukitoka kwenye taarifa hiyo ya Abdu Shakur Abud, tuangalie habari nyingine ambapo dunia inaadhimisha siku ya wanawake Machi 8 iliyotengwa na Umoja wa Mataifa katika kuangalia mafanikio, changamoto na mchango wa wanawake kwenye masuala mbalimbali. Mwaka huu kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa ni wanawake katika uongozi, kufikiwa usawa kwenye ulimwengu wa COVID-19. Kwa ushirikiano na waandishi wetu tumeandaa taarifa hii inayosimuliwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Katika kuadhimisha siku hii, Umoja wa Mataifa umetangaza kauli mbiu ambayo inasimamia juhudi za wanawake na wasichana duniani kurekebisha hali ya usawa na kurejea katika hali ya kawaida wakati huu wa janga la COVID-19. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwenye tovuti yake unasema siku hii inazingatia ushiriki wa ndani wa wanawake katika kufanya maamuzi ya umma pamoja na kuondoa vitendo vibaya dhidi ya wanawake kwa ajili ya kufanikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji kwa wanawake na wasichana wote.
Na wewe wanashiriki kama jinsi ninavyoshiriki katika mahojiano haya.
Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani na Mexico na sasa mkufunzi wa masuala ya wanawake na uongozi Afrika katika chuo kikuu cha George Washington nchini Marekani, Liberata Mulamula, anasema siku hii ni muhimu kwa wanawake na wasichana wote katika kutambua mchango wao kwenye jamii inayowazunguka.
Na tangu asubuhi nimekuwa napata messages nyingi kupongeza siku ya wanawake. Baada ya kupata fursa ya kiuongozi ndio niliona kwamba kumbe tumekuwa tunanyimwa fursa, tunanyimwa haki ya kuwa sehemu ya maamuzi. Unajikuta kwamba wewe unafanya maamuzi makubwa makubwa ambayo yatagusa wafanyakazi, yatagusa serikali, jamii. Kwa hiyo ni nafasi ya uongozi, ni nafasi pekee. Lakini pia kwa kuwa kwenye nafasi ya uongozi imeweza kunipa moyo wa kujiamini. Unajiamini kwamba kumbe maamuzi unayofanya watu wanakubali, wanatekeleza. Lakini pia ni nafasi ambayo ya pekee ya kuweza kukuinua, ya kukujenga na ukaonekana.
Wakati siku hii inaadhimishwa kote duniani kukiwa na changamoto kubwa ya COVID-19, Umoja wa Mataifa unatambua kampeni ya wanawake inayotaka haki ya wanawake ya kufanya maamuzi katika nyanja zote za maisha, malipo sawa, kushiriki sawa, huduma za bila malipo na kazi za nyumbani, kumaliza aina zote za unyanyasaji dhidi ya wanawake na wasichana na kufikia huduma msingi za afya zinazokidhi mahitaji yao. Kama mwanamke kiongozi, Balozi Mulamula anatoa wito wa kuhamasisha wanawake kujitahidi kufikia ngazi za uongozi ili waweze kutoa uwakilishi bora utakaowainua wanawake wengine.
Msingi mkubwa ni elimu. Na ndio maana unakuta wanawake wengi wanakosa nafasi za uongozi kwamba hawakupata pengine na fursa ya elimu au hawakuweza kupata mafunzo yanayofaa kuweza kuaminiwa kushika nafasi ya uongozi.
Wanawake viongozi na katika jumuiya mbalimbali wameonyesha taaluma, uzoefu na mitandao yao kuongoza kwenye juhudi za kupambana na COVID-19, ambapo leo kuna kukubalika kuliko ilivyo kawaida kwamba wanawake wanatambulika, wanaleta uzoefu tofauti, heshima na utaalamu wao kwenye meza na kutoa mchango usiozibika katika maamuzi, sera na sheria ambavyo vinafanya kazi kwa wote.
Ili tuwe sawasawa, ni vita ilianza tangu miaka mingi sana. COVID-19 haipashwe kuwa blocage kwetu, haipashwe kutuacha sisi wanawake tusiweze kuendelesha kupiganisha hiyo vita ya kuweza kufikia usawasawa na wanaume. Mnajua kama mpaka saizi ingali vita kubwa, hatujawahi kufikia kiwango, kwanza sisi kwetu Kongo hatujawahi kufikia kiwango ya 30 juu ya 100 ili ama kwa Francais tunasema 30% ya wanawake ndani ya uongozi wa Kongo. Alafu tukaachia hapo juu ya kusema COVID-19 inatukumba, haiwezi kuwa vizuri. Manake na hatujui kama COVID-19 itaweza ikaisha wakati gani.
Kote ulimwenguni wanawake wanakabiliwa na kuongezeka kwa unyanyasaji wa majumbani, kutopatiwa malipo baada ya kutoa huduma, ukosefu wa ajira pamoja na umasikini. Nzambi Mate aliwahi kuwa mhandisi katika kampuni ya mafuta Kenya, lakini alipoteza ajira yake na hivi sasa anatengeneza vifaa kutokana na takataka za plastiki.
Inaitwa Absa. Avon tunavaanga hapo ya Absa. Fika hapo. Haya. Haya, angalia sasa saa hii imekuwa sawa.
Alitunukiwa na UNEP katika juhudi za kuboresha mazingira.
Hapo katikati kwa hiyo kitu ndio tuna so hiyo mixture ikiwe inaenda ikichanganywa,
Anasema si jambo rahisi kama mwanamke kufikia mahala alipo, lakini juhudi zake zimemwezesha kusimama.
ikichomwa, itapikwa hivi itoe.
Kubuni kitu, hiyo process hiyo inachukua muda mrefu, inachukua rasilimali nyingi, hasa pesa. Kwa hivyo mimi niko hapa mwaka 1 year after kutoka kazi, nimezamisha all my resources hapo, lakini bado. Lakini Mungu si Athumani. Mwaka wa 18 nikapata ya scholarship, nikaenda kusomea US, na nilienda kusoma postgraduate program ambayo ilikuwanga nafanya social entrepreneurship coupled with engineering, focus in materials engineering. Sasa hapo ndipo niliweza kuzidi kubuni like the product, kumaliza research and development, nikapata the correct formula na kupata ile ambayo tunaita the first prototype.
Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umegusia kwamba ili kudumisha haki za wanawake na kutumia kikamilifu uwezo wa uongozi wa wanawake, lazima wajumuishwe kwenye uundaji na utekelezaji wa sera pamoja na mipango kwenye maeneo yote.
Shukran sana kwa wale wote ambao mmeshiriki ama kwa hakika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani kupitia Duniani Leo. Tuangalie habari nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba rais wa zamani wa Niger Mahamadou Issoufou ametangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mwaka 2020 ya Mo Ibrahim kwa ajili ya uongozi bora Afrika na kupatiwa zawadi ya dola milioni 5. Bwana Issoufou amekuwa rais wa Niger kwa mihula miwili kuanzia mwaka 2011 hadi 2020. Nafasi yake inatarajiwa kuzibwa na waziri wa zamani wa mambo ya ndani Mohamed Bazoum aliyeshinda katika uchaguzi mkuu wa urais mwezi uliopita. Kamati ya tuzo imempongeza kiongozi huyo wa Niger baada ya kusimamia vizuri taifa lenye uchumi masikini duniani. Kamati hiyo imesema uchumi ulionyuka nchini humo ni jambo linaloonyesha uwajibikaji wa kuelekea uthabiti wa eneo zima, katiba na demokrasia ya Afrika. Bwana Issoufou ameandika katika mtandao wake wa Twitter kwamba tuzo hiyo ni heshima kwa wananchi wote wa taifa lake. Washindi wengine waliopata ni pamoja na Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia mwaka 2017, Rais Hifikepunye Pohamba wa Namibia mwaka 2014, Pedro Pires wa Cabo Verde mwaka 2011 na Botswana Rais Festus Mogae mwaka 2008 na Joaquim Chissano wa Msumbiji mwaka 2007. Katika habari nyingine, maandamano mapya yanapangwa kufanyika Senegal leo wakati kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko akiwa amekwisha kuachiliwa mahakamani katika mji mkuu wa Dakar kufuatia kukamatwa kwake wiki iliyopita. Bwana Sonko aliulizwa maswali mengi kuhusiana na ubakaji, shutuma ambazo anasema zina ushawishi wa kisiasa. Kukamatwa kwake kulichochea maandamano ambayo yalisababisha vifo vya watu watano ikiwemo kijana mdogo mwanafunzi wa shule. Hizi ni ghasia mbaya kuwahi kutokea kwa miaka mingi Senegal. Wafuasi wa upinzani walichoma magari moto, waliiba kwenye maduka na kurusha mawe kwa polisi wakati wa maandamano ya kupinga serikali ambayo yamepinga pia viwango duni vya maisha wakati wa janga la korona. Shule zimeamriwa kufungwa kwa wiki moja. Na bunge la Libya limekutana Jumatatu kabla ya upigaji kura kuchagua serikali ya mseto katika taifa lililogawanyika. Hatua muhimu baada ya uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka jana na uthabiti uliorejea baada ya ghasia kutanda nchini humo. Libya ilitumbukia katika ghasia baada ya kiongozi wake Muammar Gaddafi kutimuliwa madarakani na kuuawa mwaka 2011, ambapo jeshi la ushirika la NATO lilishuhudia vikosi vingine vikipambana kugombea madaraka katika taifa hilo lenye utajiri wa mafuta. Utaratibu huo unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa una lengo la kuunganisha nchi baada ya sitisho la mapigano kufikiwa Oktoba mwaka jana baina ya tawala mbili pinzani, zote zikiwa zinaungwa mkono na mataifa ya kigeni upande wa mashariki na magharibi mwa nchi. Bunge lenye wawakilishi 188 lilikutana kwenye mji wa mwambao wa Sirte alikozaliwa Gaddafi, nusu saa kutoka mji wa Tripoli ambapo serikali inatambuliwa na Umoja wa Mataifa, na upande mashariki wapo ambako ni ngome ya upinzani. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, tuna mengi bado ya kukuarifu. Kumbuka katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo, na hivi leo basi si mwingine umezoea kumsikia Idi Ligongo, leo utakuwa naye Sunday Shomari. Hivi sasa yuko akipekua pekua katika viwanja mbalimbali kuangalia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Tutaungana naye hapo baadaye kidogo, tutarejea.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Barabara kabisa, tunaingia katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili, na kama nilivyokudokeza hapo baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo. Tuangalie habari nyingine kwingineko duniani ambapo Baba Mtakatifu Francis ameondoka Baghdad leo Jumatatu baada ya siku tatu za ziara ya kihistoria nchini Iraq, ambapo lengo lilikuwa ni kuleta matumaini kwa Wakristo waliotengwa na kutoa ujumbe wa kuishi pamoja, kusameheana na amani. Baba Mtakatifu na ujumbe wake waliagwa kwa sherehe zilizofanyika uwanja wa ndege wa Baghdad. Walirejea Rome baada ya ziara ambayo ilijumuisha kutembelea majimbo matano kote nchini Iraq. Katika kila sehemu aliyotembelea, Baba Francis aliwasihi Wairaki kukumbatia mabadiliko kuanzia Najaf upande wa kusini ambako alikuwa na mkutano wa kihistoria wa ana kwa ana na viongozi wenye nguvu wa dhehebu la Washia Ayatollah Ali al-Sistani mpaka upande wa kaskazini huko Nivel ambako alikutana na waathirika wa kihistoria wa Kikristo wa ugaidi wa Islamic State na kusikiliza ushuhuda wa manusura. Wakati wa ziara, Baba Mtakatifu ziara yake ya kwanza kabisa kufanya Iraq, alitembelea miji minne ikiwemo Mosul, ngome ya zamani ya ISIL, ambako maeneo makubwa bado ni mabaki ya uharibifu. Katika hotuba yake alitoa ujumbe wa kuishi pamoja kwa amani, kuishi pamoja na usalama kwa wote. Ulinzi mkali sana ulikuwepo wakati wa ziara yake Iraq. Magari ya kijeshi yalikuwa na silaha yalisindikiza msafara wake, na wanausalama waliokuwa na nguo za kiraia walikaa mjini Mosul huku wakiwa na bunduki zao zikionekana kwenye mifuko waliobeba. Baba Mtakatifu Francis katika siku yake ya mwisho nchini Iraq alitumia kuitembelea Mosul akiwa amezungukwa na magofu ya mabaki ya makanisa ambayo yaliharibiwa katika vita vya kuwang'oa wapiganaji kutoka kundi la Islamic State mjini humo. Francis aliwekewa zulia jekundu nje ya kanisa la Chaldean ambako ndilo lilionekana kwamba lilikuwa nyuma zaidi kujitokeza katika miaka ya nyuma. Na tukitoka katika taarifa hiyo tuelekee kwingineko ambako waandamanaji wawili wameuawa kwa kupigwa risasi kichwani wakati vyama vikubwa vya wafanyakazi Myanmar vimeanza mgomo wa kitaifa katika jaribio jingine la kushinikiza majenerali wa nchi hiyo waachie madaraka baada ya kupindua serikali mwezi uliopita. Watu walioshuhudia wamesema waliouawa walikuwa wakishiriki katika maandamano wakati polisi waliporusha mabomu ya machozi. Watu kadhaa walipigwa na risasi za moto kutoka kwenye majengo ya karibu. Shahidi mmoja ambaye alisema alisaidia kuondoa miili hiyo aliambia shirika la habari la Reuters kuwa watu wawili walipigwa risasi kichwani na kufa papo hapo, wakati watu wengine watatu walijeruhiwa. Mauaji haya yanakuja wakati maduka, viwanda na benki vikiwa vimefungwa katika mji mkuu Yangon kwa kujibu wito wa jumuiya 18 za wafanyakazi ambazo zimetaka wanachama wake wasio na wasio wanachama kufanya kazi kwa lengo la kubadilisha mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi na kurejesha serikali iliyochaguliwa ya Aung San Suu Kyi madarakani. Wanajeshi wamepelekwa katika majengo ya umma kote nchini kupambana na waandamanaji. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti maafisa wa usalama wapo katika hospitali na vyuo vikuu kama sehemu ya juhudi zao za ulinzi.
Waandamanaji wametia matairi moto na takataka ili kuzuia njia zote muhimu za Lebanon wanapoendelea kwa siku ya saba mfululizo na ghasia na maandamano kutokana na mzozo wa kiuchumi wa zaidi ya mwaka mmoja na kukwama kwa shughuli zote za kisiasa kwa miezi 7 hivi sasa. Hasira zimeongezeka hii leo baada ya sarafu ya nchi hiyo pauni kufika kiwango cha chini kabisa katika soko la magendo. Thamani ya sarafu ya pauni imeshuka kwa asilimia 80 na kusababisha bei za bidhaa kupanda na kupelekea zaidi ya nusu ya wakazi wa nchi hiyo kuishi chini ya kiwango cha umaskini. Raia wa Lebanon wanahofu kwamba serikali huenda hivi karibuni pia ikaondoa ruzuku ya chakula na kusababisha watu kutoweza kupata vyakula muhimu tena kwa urahisi. Kwa upande mwingine, Lebanon haikuwa na serikali inayofanya kazi tangu mlipuko mkubwa miezi 7 iliyopita na kusababisha vifo zaidi ya watu 200.
Waziri mkuu mteule Saad Al-Hariri anavutana na Rais Michel Aoun na ameshindwa kuunda serikali yake. Mapigano makali kati ya wanajeshi wa serikali ya Yemen na wapiganaji wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran yanaendelea katika jimbo lenye utajiri wa mafuta la Marib, ngome ya mwisho ya serikali. Mapigano ya mwishoni mwa wiki yamesababisha vifo vya wanajeshi 32 wa serikali na Wahouthi 58 waliouliwa kutokana na mashambulizi ya ndege yanayofanywa na muungano wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia. Kulingana na afisa mmoja aliyezungumza na shirika la habari la AFP, mapigano makali yalizuka kutokea maeneo 6 ambako wanajeshi wa serikali waliweza kujibu mashambulio ya wapiganaji wa Kihouthi waliofanikiwa kusonga mbele kidogo tu karibu na mji wa Marib. Mapigano yanaripotiwa pia kusababisha raia kadhaa kujeruhiwa. Jimbo la Marib ni ngome ya mwisho ya serikali upande wa kaskazini, na wachambuzi wanasema kupoteza jimbo hilo itakuwa ni pigo kubwa kwa Saudi Arabia na kitisho kwa wananchi na wakimbizi waliopatiwa hifadhi katika jimbo hilo. Takwimu mpya zinaonyesha kwamba binadamu wameharibu karibu theluthi mbili za msitu asili ya dunia na hivyo kuzusha wasiwasi mkubwa kwamba kinga muhimu ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa inatoweka kwa haraka sana. Kupunguka kwa misitu ni mojawapo ya chanzo kubwa ya kuongezeka kwa joto duniani, kwani misitu ndio chanzo kikubwa cha kuvuta gesi ya mkaa inayosababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Uchunguzi uliofanywa na taasisi ya Rainforest Foundation ya Norway inaeleza kwamba kukatwa miti na ardhi kutumiwa kwa ajili ya kilimo kumesababisha kutoweka kwa asilimia 34 ya misitu ya kale ya asili na asilimia 30 ya miti kuharibika, na hivyo kuongeza uwezekano wa kushika moto haraka na uharibifu zaidi. Ripoti inaeleza kwamba zaidi ya nusu ya uharibifu wa misitu tangu mwaka 2002 umetokea katika msitu wa Amazon huko Amerika ya Kusini. Na polisi wa India wanashikilia zaidi ya wakimbizi 150 wa Kirohingya waliokutwa wanaishi bila ya kibali katika jimbo la Jammu na Kashmir, na utaratibu umeanzishwa ili kuwarudisha Myanmar. Afisa wa polisi anaeleza kwamba wakimbizi hao wanashikiliwa katika kituo cha muda ndani ya jela ya Hiranagar katika mji wa Jammu baada ya maafisa kufanya ukaguzi kuweza kutambua asili ya watu hao. Serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi ilifutilia mbali mamlaka maalum ya jimbo la Jammu Kashmir kuwa na utawala wake wa ndani tangu Agosti mwaka 2019, na hivyo jimbo linasimamiwa na serikali kuu ya New Delhi. Serikali yenye kufuata misingi ya kizalendo ya Wahindu inawachukulia Warohingya ambao ni Waislamu kuwa ni wahamiaji wasio na kibali kuishi nchini humo na hatari kwa usalama wa taifa, na imeamrisha maelfu kati yao wanaoishi sehemu mbalimbali za nchi kufanyiwa ukaguzi na kurudishwa kwao.
Na moja kwa moja basi tunaanza na uchaguzi katika shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo Patrice Motsepe wa Afrika Kusini anaelekea kuwa kiongozi mpya ajaye wa shirikisho hilo kufuatia makubaliano ambayo yatasababisha wapinzani wake kujitoa na kuchukua nyadhifa nyingine katika shirikisho hilo. Motsepe sasa ndiye mgombea pekee aliyebaki, ingawa uwezekano unabaki kwa hili inaweza kubadilika hii leo Jumatatu ikiwa rais wa sasa wa CAF Ahmed Ahmad atafanikiwa kubatilisha marufuku iliyowekwa ya miaka 5 na FIFA katika mahakama ya usuluhishi ya michezo. Uwezekano wa kufutwa kabisa kwa vikwazo dhidi ya Ahmad ni mdogo, ikimaanisha kwamba Motsepe ambaye ni mmiliki wa mabingwa wa Afrika Kusini Mamelodi Sundowns anaonekana kuwa tayari kutawazwa kwa rais wakati wa uchaguzi wa CAF utakaofanyika Ijumaa ijayo. Wagombea wa nafasi hiyo Motsepe, Jackie Anouma, Ahmed Yahya na Augustin Senghor wote walionekana jukwani katika mkutano uliohudhuriwa na rais wa FIFA Gianni Infantino katika mji mkuu wa Mauritania wa Nouakchott siku ya Jumamosi. Na Joan Laporta ameanza siku yake ya kwanza madarakani hii leo baada ya kuchaguliwa kwa rais wa klabu ya Barcelona Jumapili usiku. Na alipochukua tena madaraka hayo, rais huyo alitoa maoni yake kwamba Lionel Messi tayari amekushampongeza kwa kufanikisha kampeni yake. Laporta mwenye umri wa miaka 58 anachukua nafasi hiyo wakati muhimu katika historia ya klabu hiyo, huku deni linaloikabili klabu hiyo likiwa limepanda hadi euro bilioni 1.2 wakati wa janga la corona, na wachezaji wakilazimika kukubali kukatwa mishahara yao, na mchezaji nyota Messi Akiwa anamaliza mkataba wake mwezi Juni na anaweza kuondoka bila wao kupata kitu ikiwa masharti mapya hayawezi kukubaliwa. Laporta alisema kushiriki kwa Messi katika kupiga kura siku ya Jumapili ilikuwa muhimu. Ushindi wa Laporta umezusha dalili kwamba Jordi Cruyff na Xavi Hernandez wanaweza kurudi Camp Nou. Anakanusha kuwa na ahadi kwa mtu yeyote. Wanachama wa Barcelona walipigia kura Laporta na kumwingiza madarakani siku ya Jumapili dhidi ya wagombea wapinzani Victor Font na Toni Freixa. Laporta alishinda kwa jumla ya kura zipatazo 30,184 huku Font akishika nafasi ya pili na Freixa ya tatu wakiwa na kura 16,679 na 4,769. Na sasa tuelekee katika tenis. Mchezaji Novak Djokovic alivunja rekodi ya wakati wote ya Roger Federer kwa wiki nyingi za kushika nafasi nambari 1 duniani katika uchezaji wa tenis siku ya Jumatatu. Djokovic sasa ameshikia nafasi ya juu kwa wiki 311 baada ya taji lake la 9 la Australian Open mwezi Februari kuhakikisha kuwa atavunja rekodi ya muda mrefu ya Federer. Alichukua tena nafasi ya kwanza kutoka kwa Rafael Nadal Februari 2020 na kumaliza mwisho wa mwaka akiwa nambari 1 kwa mara ya 6, sawa na rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na Pete Sampras. Djokovic alitoa majibu ya chini chini kwa habari hiyo ya kuvunja rekodi kwenye mitandao ya kijamii akiandika kwenye Twitter, siku kubwa leo. Na sasa tukielekea katika ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA. Hata katika mchezo wa kipekee unaohusisha nyota wa NBA All Star LeBron James alikuwa bado nahodha mzuri. Katika mchezo huo, timu ya LeBron James ilionyesha ustadi wake wa kuruka juu sana na masafa marefu wakati wakitawala mchezo katika kipindi cha kwanza na hatimaye kuwafunga timu ya Kevin Durant kwa jumla ya pointi 170 kwa 150 katika mchezo wao wa maonyesho ya msimu wa 70 Jumapili usiku, ambayo kwa hakika ilikuwa tofauti na misimu iliyopita 69. Ikiwa imekamia kuwa na onyesho ambalo ni kubwa kwa mapato ya televisheni na chapa ya ligi hiyo kubwa ulimwenguni, NBA ilionyesha mchezo huo katika uwanja wa katikati mwa jiji uliokuwa karibu mtupu, ukiwa umeandaliwa zaidi kwa watazamaji wa televisheni ambao ulikuwa ni mfano wa enzi wakati huu wa virusi vya korona. Kutokana na itifaki nyingi za usalama zilizowekwa, wachezaji wawili hawakuweza kucheza mchezo huo. Nyota wa Philadelphia Joel Embiid na Ben Simmons waliondolewa kwa sababu walikata nywele zao kwa kinyozi ambaye alikutwa na virusi vya korona. Mara baada ya mchezo kuanza, ilikuwa sawasawa na michezo mitatu iliyopita na muundo wa nahodha. Wale wanaopata kura za juu wanachagua timu, jukumu ambalo James amefanikiwa kulipata miaka yote minne. Na kufikia hapo tunakamilisha meza ya michezo kwa leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo. Ama kwa hakika ndio tunakamilisha Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kusihi tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Tembelea Twitter yangu @MaryMgawe. Shukran, tuonane kesho.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
كثيرة وبهتف مع الناس.